Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na tupo katika ahkam za kunyonyesha, na leo tutazungumza kuhusu irdha'u al-ummi waladiha, yani kumnyonyesha mama mwanawe. Ni zipi ahkam zake? Ndugu zangu Waislamu, kinachojulikana kwamba al-laban au laban al-ummi afdalu ghidha lirradhi'a, maziwa ya mama ndio chakula bora zaidi kwa mtoto mchanga kunyonya na kupata maziwa hayo. Kwa nini? Limulaamatihi hali tifli fi tatawurihi, katika kunasibiana na hali za mtoto katika kuendelea kwake na kukua kwake, kwa sababu al-um a'dhamu an-nas shafaqatan ala walidiha, kwa sababu mama ndiyo mpole wa watu juu ya mwanawe, yani mwenye huruma na mapenzi na mpole zaidi kwa watu wengine zaidi ya mwanawe. Kwa hivyo mwanawe anakuwa zaidi zaidi. Kutokana hivyo, imekuja dalili ya waziwazi kuamrisha mamama wawe wanawanyonyesha watoto wao. Allah aliposema walwalidatu yurdi'na auladahun, tena haulaini kamilaini, wazazi wa kike wanaonyonyesha basi wanyonyeshe watoto wao miaka miwili yaliyokamilika kabisa. Kwa hivyo dalili iko wazi inayoleta habari katika maana ya amri, fayufidu ijab, inaleta maana ya ulazima, lakini ulazima huu unakamatana na masharti matatu ndiyo ulazima uwe unathibiti. Jambo la kwanza, alla yakbalu alwaladu arradhaa min ghairi al-um, kwamba mtoto hawezi kukubali tena kunyonya min ghairi ummi, bila ya mama yake. Yani yeye hawezi kunyonya kwa mwanamke mwingine zaidi ya mama yake, hapo itabidi umnyonyeshe. Hali ya pili, an yakbala ar-radhaa min ghairiha, kwamba anakubali kunyonya kwa mwanamke mwingine, lakin lam tujad man taqbal radhaa, lakini hakuna yoyote anayekubali kumnyonyesha huyo mtoto. Mtoto anaweza akakubali mzazi mwingine amnyonyeshe, lakini hakuna katika hawa wazazi anayekubali kumnyonyesha huyo mtoto. Kwa hivyo hii ni sharti ya pili. Kwa hivyo itabidi lazima amnyonyeshe yeye mwenyewe sasa mama mzazi. Sharti la tatu, an yakbala ar-radha'u min ghairiha, kwamba anamkubali mwanawe kunyonya, yani mwanawe anakubali kunyonya kwa mwanamke mwingine. Watujad man tardha'uhu biujra, lakini yupo anayeweza kumnyonyesha kwa malipo fulani. Lakin la mala tadfa'u minhu ujratun murdhi'a, lakini bilasaf shadid, bahati mbaya kwamba hana mali ya kuweza kuitoa na kumpa ujira wa yule ambaye atakaye mnyonyesha. Kwa hivyo hapa itabidi anyonyeshe kwa ulazima. Fa idha kana al-amru kadhalika wajaba ala al-ummi an tardha'a waladaha ala sabili at-ta'yin. Ikiwa mambo ndiyo hivyo, Basi atalazimika mwanamke, atalazimika mama kumnyonyesha mwanawe kwa njia ya kuainishwa kwamba lazima afanye hivyo. Lakini idha rafadat ujbirat ala irdaihi, pindi atakapokataa hataki kumnyonyesha mwanawe, basi atalazimishwa kisheria, kimahkama kwamba lazima amnyonyeshe huyu mwanawe, hata walau zalat al-usmati allati tarbituha bi abi walad, hata ikiwa kama itaondoka ule mfungamano wa ndoa, yani ameachwa mafungamano yaliyokamatana baba wa huyu mtoto, tuseme wameachana tena baadaye, baada ya kujifungua kwa muda hivi wakaachana. Kwa hivyo mama bado atalazimika kumnyonyesha mwanawe hata ikiwa iko nje ya ndoa, yani ameshaachwa. Ama fi ghairi hadhi alahwal, ama hali nyingine isiyokuwa hizi, fala tataayan al-ummu al-irda', basi hatakuwa hatalazimika au kuainisha kwamba yeye amnyonyeshe, wala yalzamuha ala sabili ijab, wala hatolazimika kwa njia ya ulazima. Hiyo ndugu zangu Waislamu itakuwa ni sehemu ya kwanza, mama kumnyonyesha mwanawe. Kwa hivyo hii ni kwa njia ya lazima, lakini kuna njia ya si lazima ambazo ni hali mbili tutakuja kuziona inshallah siku yetu ya kesho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.